Bwana mchizi ndo alicomment ile, aliweka ile comment ya kwamba bosi, naomba shilingi 50,000 pale kwa Diamond, naomba shilingi 50,000 kakomboe pikipiki yangu. Mimi nimemsaka mpaka nimempata.
Alafu sielewi mazingira, mfukoni sina kitu. Ngoja nimcheki mwanangu Diamond ndio hii hapa.
Na ile chombo hii hapa hii. Bwana, chombo hii hapa jamaa leo iombea 50,000 kwa Diamond. Hii hapa chombo umeiona kama ilivyo.
Ndio hii hapa.
Ehe, ukaona.
Ngoja nimcheke tu jamaa, maana naingia Insta, ngoja nimeweka bando la jero. Naingia tu Insta, utaenda nikapost picha zake ile pale. Nika comment pale, bana brother, naomba nisaidie shilingi 50,000 kwa bibi yangu polisi. Akaniambia mcheki Don Fumbwe. Yule Don Fumbwe simjui. Mimi kama nimefunga data. Baada ya kufunga data simu zikawa nyingi sana. Nikamwambia mbona unatafutwa huko, kuna kitu ulicomment kwa Diamond. Nikamwambia mbona nishasahau. Ndio kufungua data hivi, naona message zinatiririka hivi. Nikafuatilia zile comment, kwa Diamond akaniambia nenda kwa Don Fumbwe. Nikatiki pale, nikamfuata Don Fumbwe. Namtumia tu namba ya simu. Naona kibunda hicho hapo inatiririka. Nikawa siamini, wala sikulala kulala.
Ulijisikiaje hadi kutumia pesa ya Diamond?
Nilijisikia furaha sana, yaani furaha ambayo haielezeki.
Bwana, mimi naelewa sana kwamba wewe ni mfuatiliaji mkubwa sana wa mitandao ya kijamii kwa sababu tupo kwenye kizazi hicho cha mitandao ya kijamii, na hii wiki yote tunaweza tukasema kwamba mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook na maeneo mengine yote yametekwa na harusi ya Jux pale Lagos, Nigeria. Na tunaweza kusema ndio story kubwa ambayo ina trend sana. Diamond kafanya nini Nigeria, au sio? Jux kafanya nini, lakini pia na mastaa wengine walioko kule ama walioenda kwenye ile harusi wamefanya nini. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo leo vimenifanya nifike mpaka maeneo haya, hii ni Dodoma by the way, maeneo ya CBE, na nimefika hapa kwa sababu bwana si nikashikwa na chafya na nimefika hapa kwa sababu niona Diamond ameposti picha fulani hivi amekula manguo mekundu ya Kinigeria na nini kwenye Instagram page yake. Alafu katika komenti nyingi sana za washikaji ambazo zimekomentiwa pale, mimi nikachukua komenti moja tu ya yule jamaa ambaye alisema, bosi, naomba shilingi 50,000 nikakomboe pikipiki yangu. Afu Diamond akaenda akamtagi Don Fumbwe akamwambia mcheki huyu jamaa. Unanielewa vizuri eh? Kama mwasibu hivi yani Don Fumbwe eh? Mcheki huyu jamaa, mcheki Shawar Bakari kwenye ile komenti yake. Punde si punde tukaambiwa kwamba yule jamaa ametumiwa shilingi 50,000 cash. Sasa mimi niko na mshikaji nimemfuata mwenyewe, nimefunga safari kuja kuzungumza naye, kupiga naye story. By the way, muamala pia wa pesa ambao ametumiwa upo. Sasa mtu ana comment, ana shida, afu muda huo huo anasaidiwa na Diamond. Mimi nimemfuata mshikaji, ni huyo hapa. Ile comment kama uliona, yule mchizi ni huyo hapa, anaitwa Shawar Bakari. Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Sasa inakuwaje mzee baba?
Kama kawa.
Nashukuru Mungu.
Mara pa kuondoka na kitita cha 50,000 chap kibunda.
Kibunda, kibunda, kibunda.
Bwana mchizi ndo alicomment ile, aliweka ile comment ya kwamba bosi, naomba shilingi 50,000 pale kwa Diamond, naomba shilingi 50,000 kakomboe pikipiki yangu. Mimi nimemsaka mpaka nimempata, na uzuri muamala wa pesa aliyotumiwa upo hapa pia tutauona, au vipi eh? Mzee wangu uko poa?
Niko poa mwanangu.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu.
Comment kama zile kwa mastaa ama kwa watu maarufu huo unazifanya mara nyingi sana, au ilitokea tu kwa Diamond na ulikuwa na shida kweli ama ilikuwaje?
Nilikuwa na shida kweli, lakini kwa swala la kucomment sio sana. Ni mtu wa kulike tu na kupita hivi. Lakini kwa siku ile nilikuwa nimekaa nikafikiria, kwa sababu chombo wangu ilikuwa iko polisi. Alafu sielewi mazingira, mfukoni sina kitu. Ngoja nimcheki mwanangu Diamond ndio hii hapa.
Na ile chombo hii hapa hii. Bwana, chombo hii hapa jamaa leo iombea 50,000 kwa Diamond. Hii hapa chombo umeiona kama ilivyo.
Ndio hii hapa.
Ehe, ukaona.
Ngoja nimcheke tu jamaa, maana naingia Insta, ngoja nimeweka bando la jero. Naingia tu Insta, utaenda nikapost picha zake ile pale. Nika comment pale, bana brother, naomba nisaidie shilingi 50,000 kwa bibi yangu polisi. Akaniambia mcheki Don Fumbwe. Yule Don Fumbwe simjui. Mimi kama nimefunga data. Baada ya kufunga data simu zikawa nyingi sana. Nikamwambia mbona unatafutwa huko, kuna kitu ulicomment kwa Diamond. Nikamwambia mbona nishasahau. Ndio kufungua data hivi, naona message zinatiririka hivi. Nikafuatilia zile comment, kwa Diamond akaniambia nenda kwa Don Fumbwe. Nikatiki pale, nikamfuata Don Fumbwe. Namtumia tu namba ya simu. Naona kibunda hicho hapo inatiririka. Nikawa siamini, wala sikulala kulala.
Ulijisikiaje hadi kutumia pesa ya Diamond?
Nilijisikia furaha sana, yaani furaha ambayo haielezeki.
Eh bwana.
Acha kabisa ndugu yangu.
Bwana, kumbe inawezekana mtu akaenda aka comment kwa star afu pesa akaipata kweli eh?
Muda huo huo.
Kumbe inawezekana bwana. Alafu wale wanao comment comment comment, tusichukulie wajinga wale wanapoteza muda. Na kusanua mwanangu. Tusichukulie wale kama wajinga wajinga wanapoteza muda, watu wanasaidiwa kweli.
Unanielewa?
Ndio.
Mwana huyu hapa akachukua kibunda cha shilingi 50,000 kutoka kwa Diamond. Baada ya kucomment tu pap. Bwana Diamond nisaidie 50,000, pikipiki yangu nikaikomboe ilipo. Mwana kaondoka na kibunda 50,000 ameondoka nayo. Sasa kwa baada ya kuchukua ile mkwanja na nini, ile picha yenyewe hapa, yes.
Bado
Ile post ya Diamond ambayo Muuni alienda kucomment ni hapa. Diamond alipost hii kitu, umeona hii? Picha zake tu mwenyewe akiwa Nigeria na nini. Afu Muuni, hebu nataka nione ile comment ile. Afu Muuni akaenda akacomment hapa hivi.
hii hapa.
Hii hapa comment hii hapa Muuni. Umeona? Bosi ni azime 50,000 na nini na nini. Umeona hiyo? Muuni akaenda ka comment hapo. Umeona? Afu baada hapo watu wakamDM, wakamtumia pesa yake na nini. Hebu tuone ule muamala ule ambao jamaa amekuwekea. Kuna muamala ambao jamaa katumiwa muda huo huo, huu hapa. Huu hapa imethibitishwa 50,000 imetumwa kwa Yusto Martin Alois tarehe 18 mwezi wa 4 25 saa 10 dakika 31 jioni, au vipi eh?
Ndio.
Umenielewa vizuri eh? Hii hapa. Umeona hiyo? Yaani hapo hapo tu, yani mchizi alimDM Don Fumbwe namba, bwana boss kasema niwekee, na afu Don Fumbwe hapo hapo akafanya jambo. Umeona hiyo? Unaona muamala huo? Umeona bwana? Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hakuna msanii yote ambaye ushawahi kufanya hivyo zaidi ya Diamond peke yake, ndio ambaye ushawahi comment.
Sasa ndo mtu wa kwanza kucomment, sio kucomment kwa msanii yeyote mwingine. Niwe na like tu pale na like napita.
Sasa kuna watu labda wanajiuliza huyu jamaa au ana mazoea na Diamond au ana mazoea na wasanii anajulikana, sababu unajua si kawaida comment zinakuwa kuanzia buku na mtu aje azingatie comment yako lazima kidogo aone jina hili nalifahamu. Huyu mtu tunafahamiana. Wewe unafahamiana naye labda au kuna mazoea yote na wasanii ambao uko naye?
Sifahamiane naye na wala sijawahi kwenda kwenye show zake kwa sababu uchumi wangu hauruhusu kwenda kwenye show zake. Yaani sijawahi kabisa kufahamiana naye Diamond.
Sure.
Sure.
Na why kwa Diamond na wasanii wengi wakubwa tu wanaposti kina Alikiba, kina Harmonize na Nandy, kina Zuchu, wengi wanaposti na nini. Kwa nini hujaenda comment kwao ukaenda kwa Diamond?
Ni mapenzi.
Kumbe ni shabiki wa Diamond pia.
Shabiki wa Diamond.
Kwa hiyo mwanangu umekula pesa kutoka kwa msanii unayemshabikia.
Yaani nimekula pesa yake, nimefurahi sana, nimeenjoy sana. Kwanza ile pesa mambo na wife, tunapochukua pikipiki sasa hivi kituoni, kazi inaendelea kama kawaida.
Okay.
Nimwambie mke wangu bwana angalia hii, kaniambia mbona kama uongo? Nikamwambia hapana, angalia vizuri. Hii Diamond kanijibu. Mtoto Don Fumbwe. Nikamwonyesha message ya Don Fumbwe aliyonitumia. Akawa anatetemeka hivi.
Naamini yani.
Amini. Amini kabisa.
Hajawaza hapa, kumbe ningeomba hata 500,000 hapa bwana. Kumbe 50 imeingia chapu. Kwani singeomba hata 500,000? 500,000 sio hela kwa Diamond. Hajawaza hicho kitu baada ya kupakia hela, kwa mkweli.
Aise sijawaza. Japo watu wengi sana walicomment kwamba usema hata 500,000 au milioni 5, nikamwambia hapana. Mimi nilikuwa na shida tu shilingi 50,000 kwa sababu makosa ya polisi yalikuwa ni 4. Nikitoa 50,000 makosa hiyo 50,000 yenyewe inabaki kama shilingi 40,000 na kitu. Nabaki na hela mafuta kabisa kwa sababu nimeshakaa kituoni muda mrefu, nabaki na hela mafuta kabisa. Kwa mimi nilishukuru Mungu na kazi inaendelea kama kawaida, sasa napiga kazi kama kawaida. Nafuata sheria za barabarani ili tena sikamatwe tena.
Da, noma sana. Kwa hiyo umelipia na umeweka na wese na maisha yanafanyaje?
Na West nimeweka tena West la buku 7.
Kwa hiyo inaweza kaa sasa ndo tabia ukikaa ukiona mambo hayaendi kwa Diamond chap au ndo utaishia hapo?
Sasa sidhani tena. Maana anaweza kaona kama huu dogo mbona kama ana yule ana shida sana ya ugali.
Yeah. Na wasio wadogo ana shida.
Niyo ni kama zali tu limetokea, brother kanisaidia, nimefurahi sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ampe maisha marefu, aendelee kusaidia wengine kama sisi hapa wanaohitaji. Alhamdulillah.
Tofauti na Diamond ni msanii gani mwingine ambaye unamkubali Bongo?
Wa kike wa kiume.
Wa kiume. Wote wawili, yani wa kike na wa kiume.
Anampenda sana Nandy.
Unapenda nani?
Nandy.
Sana.
Nampenda sana Nandy.
Eh bwana.
Nandy mtaalamu sana. Namshukuru.
Kitu gani unaishi kumwambia Nandy siku unakutana naye labda?
Nandy siku nikikutana naye kama ikiwezekana nitamwomba msaada. Angalau tu kwenye bodaboda na kwenye bajaji. Aniongezee hela kidogo maana sasa hivi kwenye bajaji unaweza kutoa hela nusu ukapewa bajaji. Alafu ndaisha kidogo kidogo.
Okay. Kwa hiyo utamwambia bwana nisaidie nitoke kwenye boda niende kwenye bajaji.
Kwenye bajaji.
Nandy namkubali sana.
Noma.
Niko na Bill Nenga pale. Kubali sana.
Wa kiume mwingine?
Wa kiume hapo ni Harmonize.
Namkubali sana Konde Boy.
Vibaya mno. Konde Boy.
Ila mwenyewe hujawahi kumlilia shida huyo.
Sio umelia shida.
Au unamvutia kasi tu yani, unamvutia vutia kasi yani.
Sio namvutia kasi
Kuna siku tunayo unaenda unamwekea swaga pale kwenye
ipo siku tunakuja mwekea soko na blaza kuna 1 2 3 Anaweza kanielewa.
Noma sana. Sasa kwa mfano kama Diamond asinge kutumia hiyo pesa ungejisikiaje?
Kwa sababu
Yaani angekula buyu tu, hata asinge comment, asingefanya chochote, asinge reply pale nini. Wewe ungejisikiaje?
nisingesikia chochote kwa sababu sikutegemea kwanza. Kwa sababu mimi hata nilivyo comment pale ina maana sikuwaza kama nitajibiwa. Kwa hiyo nilikaa tu kimya. Kwa hiyo kama nusu saa hivi na watu wananipigia simu, ulicomment kitu fulani, uonekane huyu Insta, kuja kufungua data naona message zinatiririka hivi. Nikawa siamini kwanza. Nikatoka mtaani nikaenda nyumbani kusoma zile message. Hivi ni kweli Diamond kanijibu au naota? Nikawa sijiamini amini vile. Kwa jamaa ka comment nini na nini, kamtumia Don Fumbwe pale namba yangu ya simu, naona ugali unaingia. Huo hapo.
Noma sana bwana. Mchizi kama nilivyokuambia anaitwa Shar Bakari. Mchizi ambaye ameweka comment yake pale kwa Diamond, pap, bosi nisaidie 50,000 kakomboe pikipiki, afu chapu pesa ikaingizwa kupitia kwa Don Fumbwe. Amechukua muamala, na mimi nikasema hebu kwanza nika experience ile furaha ambayo yuko nayo baada ya kupokea pesa kwa msanii mkubwa ambaye yeye anamshabikia afu anampenda sana, afu mwisho wa siku amempa kile kitu ambacho alikuwa na shida nacho sana kwa wakati huo. Kwa hiyo nikasema nifike maeneo yake afu nione kwanza furaha alionayo, na nafikiri mwenyewe umeona namna gani ambavyo amefurahi na nini. Na uzuri pesa ameielekeza kule ambako alitaka. Alitaka chuma itoke polisi na chuma imetoka hii hapa. Unaelewa? Yuko nayo na anaendelea kupiga nayo kazi. Maisha yanafanyaje? Yanaendelea.